Karibu sana kwa shilingi 1000, njoo kamata soda ile kubwa kabisa.
Anza wewe tayari?
Umwagilie moyo sasa.
Mambo vipi?
Mambo poa kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, leo siku nzuri, siku ya wanayanga kupata furaha.
White wine.
Leo lazima Simba afungwe goli mbili kwa kuwa na kikosi kikubwa. Kikosi cha Simba ni kidogo sana.
Kama unahitaji juice,
Ukiongelea Simba ongelea Mtibwa, ukiongelea Simba ongelea Kandondo Cup, ukiongelea Simba ongelea vitoto vidogo, ongelea da Yanga Africa, Real Madrid, ongelea Arsenal, Manchester.
kama unahitaji soda yenyewe ya Coca-Cola,
Wallahi wa billahi, Simba leo anafungwa mbele ya injinia rais kakaa pale.
kama unahitaji soda ya Fanta Orange, zote kwa shilingi 1000 leo, zile kubwa kubwa kabisa zile.
Mechi ya mwisho ya Simba hapa kwa Mkapa tulishuhudia ukilia kwa kutoa chovu. Shida ilikuwa nini?
Unajua Simba hatutaki kuona anafungwa, hatutaki kuona Simba anafunga. Yaani shida yetu wana Yanga ni Simba kufungwa. Yaani Simba anapofungwa sisi wana Yanga tunanenepa, tunasikia raha sana. Mwenyezi Mungu naomba Simba ishuke daraja. Kila timu yoyote Simba afungwe.
Kwa shilingi 1000 njoo kamata soda ya Fanta Orange
Yaani Simba akifunga sisi tunapata shida kabisa, tunaumwa mpaka malaria.
Viungo vyote, bamia, amebeba vitunguu.
ama ile soda ya Coca-Cola yenyewe, ama Sprite
Yaani naimaanisha kwamba leo ni viburudisho ndani ya uwanja.
ama juice yenye ladha ya embe.
Haya, hivi ni vitunguu, lakini yale mabomu ya kurusha. Hizi ni bamia. Naimaanisha kwamba sisi ndio kila kitu. Yanga kuna watu, watu ndio sisi. Na naombeeni ukweli. Simba leo asipofungwa kwa mambo niliyoyafanya, naombeni washabiki wa Simba mtaponiona, kila mshabiki wa Simba anipige kofi moja moja.
Unaweza kutuibia siri umefanya nini siku ya leo mpaka Simba afungwe?
Mimi tumekaa makaburini karibia wiki mbili na wataalamu wanachukua mkia wa ngoma wanatuzungusha zungusha hivi na dawa.
Wakati mwendo wa bukubuku tu kwa shilingi 1000 njoo kamata ile soda ya Tanqueray ile kubwa kabisa.
Jina la mama Onana tunalo, la Mansinani tunalo. Leo lazima Simba afariki.
Umwagilie moyo. Kama unahitaji ya baridi au ya moto, bana, zote zipo hapa leo.
Msimu uliopita Kibu Denis mvua ilikuwa inanyesha akakufunga. Leo tena kuna ahadi ya kama mvua itaendelea kunyesha, inawezekana ikatokea yale yale ama
Kama unahitaji juice, kama unahitaji Fanta Orange, kama unahitaji Coca-Cola yenyewe, ama unahitaji Sprite, kwa shilingi 1000 njoo hapa.
Mimi ninachotaka nikiseme, Kibu Denis, nakuambia ukweli, nakupa onyo Kibu Denis, hata ukipata nafasi ya kufunga Yanga, Kibu Denis naomba ufunge pembeni.
Kwa shilingi 10,000 kamata katoni nzima, zipo 12.
Ukija ukalifunga Yanga Kibu Denis, wallahi wa billahi tutakufanya sisi tunajua.
utamfanya nini?
Mimi namwambia pale alipolala Kanumba naye atalala pale pale. Naomba naongea ukweli, Kibu Denis hata ukipewa penalti ufunge Yanga, piga pembeni.
Acha masiala.
Kibu Denis unataka kuniua mimi. Una bonge la goli tarehe 16.
Endelea kusogea karibu zaidi
Leo Manula anaanza.
Manula hata kidaka, Manula tulishamaliza yule.
uweze kupata kiburudisho safi kabisa kutoka katika kampuni ya Coca-Cola.
Tulishamaliza, kwani Manula nini?
Kwanza bwana, leo ni mwendo wa bukubuku tu.
Yule ugonjwa hujaisha. Ila Kibu Denis nakupa onyo. Kibu Denis nishakwambia kwa Mungu uvunjike mguu uvunjiki.
Kama unahitaji Sprite, kama unahitaji Fanta Orange,
Hata ukipewa penalti Kibu Denis, hilo maisha yako yawe mazuri. Piga pembeni Kibu Denis. Baba Rabi ati tunaumia sisi wana Yanga.
Mchezaji gani pale Simba unamuogopa na anakutishia amani hapa?
Mimi namuogopa ni Kagere aliyotoka.
kwa shilingi 1000 njoo kamata soda ya Fanta Orange, ama juice yenye
Kagere ndio mchezaji nilikuwa namuogopa. Waliobaki wote hamna kitu. Kweli.
Kwa nini kamtoa Kagere?
ladha ya embe, ama ile soda ya Fanta Orange hapa leo.
Kagere kidogo aliwapeleka kimataifa na ni mchezaji ambaye amechukua viatu nini ndani huko. Lakini Simba sasa hivi hakuna chochote kile, Simba hakuna lolote.
Moses Phiri amerudi.
Mwezifira na nini? Mwezifira na kitambi kaisha.
Ukihitaji katoni moja kwa shilingi 10,000 zipo 12.
Yanga kuna Aucho, Nondo, wale ndio wachezaji wa kimataifa. Na Tanzania sasa hivi serikali inaitegemea Yanga kuitangaza nchi. Nilikuwa naomba Yanga iwe timu kubwa ya nani? Taifa Stars.
Iwe Taifa Stars.
Hawa wengine sio wanachanganywa ndio waturudisha nyuma.
Mwendo wa bukubuku tu
Uone sile unampiga mnyama ngapi?
Goli mbili. Kipindi cha kwanza moja, kipindi cha pili mbili.
kwa shilingi 1000 na kunywa soda hapa leo.
Msipofungwa, naomba kila mtu atakayeniona mshabiki wa Simba alipige kofi moja moja mtani.
Kama unahitaji juice, mwendo wa bukubuku tu.
Kofi.
Moja moja la nguvu.
Kama unahitaji ya baridi au ya moto, bwana,
Au makofi ya kwa Mkapa au ya kawaida wapi?
Kianzia hapa hapa, hata nyinyi mkiniona mnipige kofi.
zote zipo hapa leo.
Hata surua hairuhusiwi.
Mshabiki wa Simba sio kakimbia.
Narudia tena. Naomba serikali isingilie ikiwa napigwa. Tena sio kofi kidogo, pigeni kofi la kutosha, isevu yako ito.
Na ituba kweli.
Na serikali isingilie.
Na kibwa kipiga.
Kibu Denis, Mungu naomba Kibu Denis aumwe malaria kuanzia sasa hivi hapa hapa sasa hivi.
White wine.
Simba na Yanga tukimaliza kucheza mchezo Kibu Denis apone. Kibu Denis uvunjike mguu, watu wateguka hata mguu livimbe.
Tuko na juice yenye ladha ya embe,
Kibu Denis mimi na shida naye yule mtu bana.
Unatoa ahadi gani kama akifunga unafanya nini mashabiki wa Simba?
tuko na Fanta Orange, tuko na soda ya Coca-Cola yenyewe.
Nani Kibu Denis? Mimi Kibu Denis siwezi kumkataa, ni mchezaji anajua anapambana.
Usiingie uwanjani na madoa kijana, jishikilie.
Lakini yeye Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi.
Oh, huwezi kujua kitakachotokea uwanjani.
Naomba Kibu Denis aumwe malaria, kichwa kimuuma, asingie leo.
Acha masiara.
Asingie.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru sana.
Jishikilie kabisa.